Subscribe and unaweza jishindia airtime courtesy of Safaricom. So Pokot Boy, karibu sana.
Asante sana.
Poisha.
Karam nyoman.
Hiyo ni the only word najua kwa Kipokot by the way.
Ehe.
So nataka kwanza usalamie watu wa kwenyu wenye wanakuangalia kamera na hiyo na lugha ya nyumbani, waambie sasa uko Kass TV na mimi sasa na useme tuko na wewe.
Arusei Jackie. Okay, asante sana. Machan acheng poronite kwa People County 024, the land of hidden treasure. Amachata kwese kwa lapai angita kwa lasite nya kemike kanga toko. Amita ile Kass TV akiorelwa itele ye omita nyongo Jackie Arusei nyo kakurani nyinde tele Kass TV akataka nyo karam kolum jake nyo pichik kile nyo nyo keleta kerosa kipindi nete mita nyo tamanyel take mburu nyo karam lenda sara nyoman bolo ke konu nyu paro tengu ai yata nyi Kass TV tekerosa nyu Pokot Boy kemito ningo Jackie Arusei lenda sara nyoman.
We, Selena Nyoman, hiyo ni mzuri sana.
Ndio.
Sawa sawa. So Pokot Boy, majina yako kamili ni nani? Sisi tunajua tu Pokot Boy, yeah.
Majina yangu kamili ambaye iko kwenye kitambulisho ni Nation Aperetum. Hizo ndo majina yangu ambazo ziko kwenye kitambulisho.
Yes. Nyumbani ni wapi? Unajua tunataka kujua.
Nimesema kwamba majina yangu ya kamili ni Nation Aperetum na jina ambaye ni ya muziki ni Pokot Boy. Na mi natoka Kapenguria, natoka place inaitwa Pokot North.
Nyumbani ni wapi? Aha. Aha.
At the same time mi nakaa Kapenguria constituency.
Wow.
Hiyo iko Makutano town.
MP wako ni nani?
MP wangu ni Moroto.
Oh, Moroto. Wow. So, okay, watu wengi wanauliza Pokot Boy alianza kuimba lini because ulijulikana zaidi vile uliimba hiyo song ya Kapepenyo. Hebu tuelezee historia yako ya kimuziki mpaka yani ukafika sasa watu kujua kumbe kuna msanii kutoka West Pokot anaitwa Pokot Boy.
Nilianza mziki mwanzo kidogo, lakini unajua wakati mtu anaanza mziki anaanza kwa polepole. Ile wakati nilianza mziki nilianza nikiwa high school. Ile ninaweza sema ilianza kushika kidogo.
High school wapi? Ulikuwa high school wapi?
Nilikuwa nasoma Ortum High School.
Ah, Ortum Boys.
Kwa hivyo shule yangu ambayo nilikuwa nasoma Ortum High School ilikuwa napeana sana hizo talent shows. Na hizo ndio ilikuwa inanisaidia sana, inanipatia motisha kufanya kitu. Na chini ya principal wangu wakati huo alikuwa anaitwa Jonathan Siwanyang. Alikuwa anapenda sana mambo ya muziki sana.
Muziki.
Kwa hiyo alitupatia nafasi kubwa ya kufanya muziki na ikaweza ilini, kwa sababu nilikuwa na hiyo talent. Unajua katika familia yetu si mimi peke yangu naimba.
Ah.
Ni kitu iko kwa damu na hiyo talent imekuwa.
Aha.
Sasa wakati nilimaliza high school nikaona kwamba wacha nikuje niendelee, kwa sababu nilimaliza 2018. Nikaona wacha sasa nikuje niendelee na muziki kwa sababu niliona kweli niko na talanta, na nikasema sasa nitakuja niendelee na hii muziki ambayo nafanya. Wakati huo ndio nilikuwa nafanya style zingine tofauti.
Okay.
Sikuwa nafanya style ya Kalenjin music yetu ambayo tunatumia saizi ambayo niliimba naye Kapepenyo.
Ah. Aha. Ah.
Nilikuwa nafanya style ambazo zinaenda pole pole.
Sasa hiyo song yako ya kwanza kurelease sasa after umeanza muziki after form 4 ilikuwa song gani?
Nilirelease nyimbo ambazo hata saizi unajua kuna wimbo moja nilifanya inaitwa Kewenyono.
Hebu tuimbie kidogo chorus.
Ya ile wimbo nilirelease ya kwanza. Kewenyi tankatangwa walome mwananye. Kewenyi tankatangwa walome mwananye. Malone nyi oye, malone nyi oye, malone nyi oye, malone nyi oye.
Wow, so hii inamaanisha nini?
Nilikuwa najaribu kuuliza mpenzi kwamba aliamua kwenda kwao, lakini hakuniambia atarudi lini.
Aha. Wow, so nyinyi mko very romantic. Unajua ni very rare sana.
Tuko
Ukisikia ati Mpokot ameimba song ya love you're like, okay, So hiyo song ikashika kabisa.
Hiyo wakati haikushika vizuri.
Ehe.
Lakini sasa nilikuja nikaona pia, unajua sisi ni Wakalenjin wote. Na style ambazo tunatumia saizi Imependwa kote hata kule kwetu Pokot.
Aha. Aha.
Si watu wa kwenda polepole, ni watu wa kwenda haraka kidogo.
Haraka haraka, yes.
So kwa wakati ile nyimbo nilianza kuimba Kapepenyo ikakubalika sana, na nashukuru sana kwa sababu haikukubalika Pokot peke yake. Ilikubalika mpaka Nandi County, ikakubalika Uasin Gishu County, Bomet County, Elgeyo Marakwet, kule Baringo County na Kenya mzima, kwa sababu watu walikuwa wanafanya TikTok mingi sana Kenya hii mzima, ikakubalika mpaka hata Kisii ilikubalika, kwa sababu huyu ndugu yetu Embarambamba
Yeah. Aha. Fanya challenge.
aliweza kucomment pale YouTube channel. Kwa hiyo ni kitu ilienda tu viral, nikaona kwamba hii ndio style ambaye inaweza nikafanya ikanifanya mimi niweze kujulikana na kuonekana zaidi.
Wow. Hebu tuimbie hiyo nyimbo. Pengine kuna mtu anatutazama saa hizi na hajui hiyo nyimbo. Hiyo nyimbo inaendaje?
Olumdona karamto mitango kapepenyu, olumdona karamto mitango karasunyu, sweetie kapepenyu, sweetie karasunyu.
Mbona kapepenyu mnafanya hivi, alafu karasunyu mnafanya hivi? Kapepenyu inamaanisha kupepea?
Unajua sasa, unajua ile creativity ya wimbo, kwa sababu unajua wakati uko na mpenzi na mpenzi wako ambaye ni mwanamke, kwa sababu mimi ni mwanaume na nilikuwa naimbia labda pengine mwanamke, kwa sababu wakati uko na mpenzi, huyo mpenzi wakati nasema karasunyu alitoka kwa mbavu yako, karastanyu ama mnasema aje hivyo.
Yeah. Oh. Aha. Karasta. Yes. Yes, yes.
Na huyo mwanamke pia anaweza kufanya kama mwanaume upepee, kwa sababu ukiwa na mtu ambaye uko karibu na yeye anaweza kufanya hata maisha yako ikuwe sawa sawa.
Yes.
Ndio mimi nikasema najisikia vizuri sana nikiwa na Kapepenyo ambaye atafanya mimi nipepee, na yeye bado ni karastanyo ambaye aliumbwa kupitia mbavu yangu. Ndio.
So, okay, Pokot Boys, tunajua sana sana wewe ulikuwa one of the artists mwenye umejulikana sasa zaidi kutoka hiyo upande wa West Pokot.
Ndio.
Sasa vile ulianza kuimba hii song yako imejulikana, pengine wazazi wako walikuambia aje, community yako ilikuchukulia aje? Because watu wengine kutoka maeneo zingine wanafikirianga tu like pengine tuko na perception fulani kuhusu watu wanatoka hiyo region ya West Pokot, like si hatujaona wasanii wengi wakijitokeza sana ya.
Aha. Kwanza kabisa ninashukuru sana familia yangu kwa sababu ni kitu walikuwa wanajua mwanzo. Wakati nilikuwa naanza muziki walikuwa wameona kweli mimi nilikuwa na hiyo talanta. Na wakati nilianza kuimba hata Kapepenyo walikuwa tayari washaniona nikiwa nikifanya wimbo nikiwa shule, kwa sababu kuna siku moja walikuja hadi shule, ilikuwa ni wakati ya prayer day nikifanya form 4. Na hiyo wakati niliweza kuimba wimbo moja na kila mtu alifurahia wakati. Kwa hiyo ni kitu walikuwa wamejua kwamba mimi niko na talanta ya kuimba, na waliniruhusu kwamba kama hii ndio talanta Mwenyezi Mungu amekupatia, wewe utumie talanta vizuri na uweze kueneza mambo mzuri kupitia kwa nyimbo zako. Kwa hiyo ni kitu ilikuwa imekubalika kwa familia yangu. Na pia kaunti yangu ambayo natoka West Pokot. Unajua kwamba ni si wasanii wengi wameimba.
Kweli.
Ni mimi peke yangu labda pengine nimetokea, lakini wasanii wapo. Lakini ni ile taa ya kwanza ya kuonyesha mwangaza ndio ilikuwa bado haijaonekana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kama nimefika hapa Kass TV, mimi naamini kwamba hata ndugu zangu wale bado wako nyumbani, siku moja pia nitaweza kuwaenda kuwainua pia watoke chini wakuje juu, ili tuonekane pia kama Wapokot kwamba tunaweza imba. Isikuwe tu ni kusema kwamba unajua watu wengi wanafikiria kwamba Pokot ni mahali msituni tu, si mahali hata watu wanaweza kuwa naishi.
Kabisa.
Lakini mimi nawaomba kwamba mashabiki wote ambao wanatazama sasa Kass TV, tembeeni hata siku moja huko ili mkuje muone si msituni venye mnafikiria. Ni mahali ambapo watu wako, watu pia kuna wenye wamesoma na kuna waimbaji, ingawaja tu ni kaunti ambayo ilibaki nyuma kwa muda sana.
In fact, ukiongelea kaunti yenye imebaki nyuma, tumeona kama sasa hivi tuna witness kuna vita ama kuna mzozano baina ya nini boundaries za Pokot, Keiyo huko Kerio Valley na Baringo. Sasa unajua most of hawa wenye wanafanya hii story ya cattle rustling wengi ni vijana wadogo. Wewe kama Pokot Boy, je, umeweza kufanya nini kama one of the vijana wenye wanatoka hiyo sides wenye wamesoma na wako exposed kuhakikisha kwamba mnasaidia hao wengine wawachane na mambo kama hayo na kudumisha amani?
Kwanza kabisa unajua jinsi watu wanachukulia Wapokot wanachukulia tofauti sana. Kwa sababu wanasema kwamba Wapokot, unajua ukisema Wapokot wote, labda pengine unaweza sema Wapokot ni cattle rustlers. Hiyo ni kama unajumulisha. Kuna incidents imefanyika juzi ya bodaboda.
Kila mtu.
Kuna wale bodaboda wa fulani wachache waliweza kuharass mtu mahali, lakini wakasema bodaboda wote ni wabaya. Hiyo ni kitu ambacho inaendelea huko. Wanasema Wapokot wote ni wabaya, lakini kwa kila mahali haukosi kuwa na mtu mkora. Lazima kwa kila mahali, hata ukienda town yoyote, ukienda wapi, lazima hapo kutakuwa na mtu mkora, kama ni wawili ama watatu, lakini si watu wote ni wakora. Ndio maana ningependa kuwaeleza kwamba West Pokot ni kaunti ambayo iko na pia amani na watu wanapenda amani sana. Hata ukiweza kutembea siku moja utapata wanakaribisha watu wote. Na ndio maana sasa hivi mimi nataka nichukue fursa hii kuwaeleza kwamba hata mimi mwenyewe ningependa sana tukuwe na amani katika kaunti hiyo, na kupitia kwa uwezo wangu kidogo ambaye niko nayo na sauti ambayo Mwenyezi Mungu alinipatia, nitatumia kueneza amani, nitahubiri amani na nitatafuta wale marafiki yangu wengine ambao wanaimba kupitia kwa Marakwet, kaunti ya Marakwet, kwenda kwa Baringo County, kwenda kwa Turkana, tuungane pamoja kama wasanii, tuhubiri amani, tufunze watu wote kwamba tukiwa na amani mambo yote itakuwa sawa, watoto wataenda shule, maendeleo itakuja, barabara zitajengwa.
Baringo, yes. Kabisa.
Na mimi ningependa pia kuomba serikali.
Kabla uombe serikali, pengine kuna viongozi ambao wameweza kukuapproach labda ukuwe peace ambassador, ama maybe labda kuna kiongozi saizi anakutazama wewe kama Pokot Boy. Je, inawezekana maybe mfanye kazi pamoja ili kuhubiri amani katika hizo counties?
Na ni ombi langu kwamba viongozi, labda pengine kuna viongozi na najua wananisikiza kutoka kaunti ya Pokot, kutoka kaunti ya Marakwet, kaunti ya Baringo na kaunti ya Turkana. Ningewaomba kwamba sisi kama wasanii hamujawahi kututumia ili tuweze kuhubiri amani. Tunaomba mwaka huu mumejaribu mbinu zote za kiserikali kuweza kuhubiri amani, na tunaona si inazidi kukua sawa tu, si mbaya, lakini tunataka tuombe kwamba wakati huu pia tutumie wasanii kama sisi, tuende tuongeleshe watu wetu kupitia nyimbo, tuorganize hizo road shows, tuende kule Marakwet pamoja na wasanii wenzetu, ambapo unakumbuka kwamba nimefanya collab na Chepanyanguru Melodies kutoka Baringo County.
Yeah.
Niko napanga pia kufanya na mmoja kutoka Marakwet County, nipange pia na kutoka Turkana County.
Yeah.
Tuungane pamoja, tukuje tuongeleshe watu wetu, tuambie kwamba hii si wakati ya kufanya vita, hii si wakati ya kupigana, hii ni wakati ambayo tunataka tupeleke watoto shule ili waweze kusoma na wajue future yao iko kwa shule tu, isikuwe ni kwa labda pengine ng'ombe, isikuwe labda pengine kwa mbuzi. Kwa sababu saa hii wanasema kwa Kipokoto, kitabu nyole longe. Yani kitabu saizi ndio ngao. Kalamu nyole ngate. Kalamu saizi ndio mkuki yako unatumia. Na watu saizi wanashindana kupitia kwa masomo. Hawashindani kupitia kwa vita, hawashindani kupitia kwa furugu, ni kwa masomo peke yake ndio watu wanashindia.
Sawa sawa, nataka kusoma maswali ya watu Facebook kwa sababu naona muda unayoyoma. Kuna Sharon Tebet na watch nikiwa Machakos, msalamie sana Pokot Boy, the guy is so talented. I'm advocating for him to be a peace ambassador. Kindly, please, I hope the leaders reach out to him. Aya, anapatikana wapi, social handles zake?
Asante sana. Na amesema ukweli, amesema kwamba viongozi wangekuwa wanasikiza. Na mimi naomba, hiyo ni ombi langu kabisa. Tutumie sisi wasanii tuhubiri amani. Sisi tunaweza ongea kupitia nyimbo, tutafikishia watu wote. Saizi watu wetu huko wanapenda kusikiza nyimbo sana. Wako na nyimbo za watu kwa memory card, hata kama hawawezi kwa waka afford smartphone, lakini wanapata nyimbo kupitia kwa memory card. Tutawalilia watu wetu kupitia nyimbo. Tuwaambie tafadhali watu wetu tuwachane na mambo ya vita, tukuje pamoja, tujenge taifa letu la Kenya, kwa sababu sisi ni watu moja. Ukiangalia kama Marakwet na Wapokot ni watu wameintermarry, wameoana. Na ukitoka Pokot uende Marakwet, uwe mtu kutoka wa pande ya Marakwet, pengine utaenda kuua ndugu yako, utaua mjomba yako.
Exactly. So wewe unapatikana wapi, social handles zako? Pengine hata kuna kiongozi saizi amekuona anataka kukupata, unapatikana wapi?
Napatikana kwenye YouTube channel kwa sababu unajua hii ni kazi, hii ni shamba.
Yes. Yes.
Na ukitaka kunisaidia kwa kuweza kusubscribe, napatikana YouTube channel kama Pokot Boy. Napatikana kwa TikTok saizi Pokot Boy. Napatikana pale Facebook Pokot Boy. So kila kitu yangu ni Pokot Boy. Ndio.
Pengine uko na namba ya simu?
Naweza kuwa na namba ya biashara.
Si hiyo sasa.
Namba yangu ya simu ni 0708 689 687.
Sawa. Sebastian Bantforest amesema msalimie sana Pokot Boy, mwambie song zake tunapenda sana sana, mwambie aendelee hivyo hivyo, otherwise aendelee kufanya collabos. Mangidi, let him keep up the good work na asisahau kutuachia skiza codes zake kama ako nayo.
Asante.
Skiza codes.
Niko nasikiza codes na niko nasikiza code hapa ya Kapepenyo. Unajua nimeweza kuweka sikiza codes chache, lakini kuna zingine ambazo hazijatoka. Na venye nimeeleza kwamba tuweze pia kusubscribe pale YouTube channel ili iweze kusaidia msanii kugrow na kuweza kusaidia msanii kuweza kujiendeleza katika muziki. Kwa hivyo
So ukiendelea anyway kutafuta skiza code, kuna Joy Kemboi amesema msalamie sana Pokot Boy, tunapenda ngoma zake, aendelee hivyo hivyo na kazi mzuri. Mutai Watson, msalamie sana Pokot Boy. I wish these leaders wakubali tu they work together. This guy is so talented and gifted. Haya, Gladwell Glado, na watch nikiwa Eldoret, msalamie sana Pokot Boy na mpongeze kwa song zake, aendelee hivyo hivyo. Nelson Baba Bravin, msalamie sana Pokot Boy.
Asante sana.
Eliud Matelong amesema ana challenges gani anapitia akitoa nyimbo na anatoka side gani ya West Pokot?
Challenges ni mingi sana. Lakini unajua katika muziki umekubali kuwa msanii, lazima ujitolee, ukubali kwamba hii lazima kuko na challenges ya kimuziki. Kwa hivyo hata saizi ni kila msanii tu amekuja akiulizwa challenges ni gani, challenges ni gani.
Yes.
Challenges ni mingi kwa sababu kwenda kuanza kurekodi wimbo uko na talanta tayari, lakini kufika kwa studio lazima ukuwe na pesa.
Kabisa.
Ukimaliza kwa studio lazima ukuwe na pesa ya kushoot video, kwa sababu watu hawawezi sikiza tu audio peke yake, lakini wanataka pia kutazama video.
Video.
Kwa hivyo ni kila kitu ni pesa.
So skiza code umepata?
Natafuta.
Okay. Aya, kuna Brian Yegon ati msalamie sana Pokot Boy na mwambie tafadhali tunaomba kolabo na Omomo Boss. Sijui kama unajua Omomo Boss.
Momo Boss namjua sana. Hata saizi alikuwa ananiambia pia anafuata live, namshukuru sana. Tutapanga na tulikuwa tumeongea naye, tunapanga na Omomo, tutafanya naye kazi. Na pia wasanii wengi.
Kabisa.
Nimefanya sasa na Faith Terui. Nimeongea pia na Kipsang, aliweza kunipigia jana simu akinikaribisha hapa Nairobi, akaniambia karibu Kanairo.
Yeah. Yeah.
Nikashukuru sana na tutaweza kukutana naye na tupange kazi nzuri.
Aha. Okay. Kimngeno Milgo, msalamie sana Pokot Boy. Please, anaweza advice nini vijana wadogo kutoka West Pokot? Please, let him address in Pokot. Ongelesha mavijana wa kwenyu.
Asante sana. Machayoko kwa sere mbolo komite kwa tini topene TV nete Pakas TV. Machamoe kwa chumwak lapai chole kongoti chan le nyetele ye kechama kalia mbolo kalia nyini ipu kiletut kalia nyo ipu ngal cho chang cho karamach amba Kenya netele nyongo kore nyo pokoro Pokot kechama ke ngo Marakwet kechama ke ngo Pararis kechochini le Tikan kechama ke ko Pararis kechochini le Turkana kechomena lapai ata manyil ta kong kileta kutang kore nyo ngo issue cho chang cho karamach sera nyo.
Serenyawo, hii nini umevaa inamaanisha nini? Hebu tuambie attire yako. By the way, you look very nice.
Asante sana.
Aha. Na hapa kwanza kuna magal totos wengi sana wanasema ningependa kwenda Pokot kabisa.
Ata
Please, Kapepenyo is taken or single?
Asante sana. Kwanza kabisa wacha nijibu kwamba hii attire ambayo nimevalia ni culture yetu ya Pokot.
Yes. Aha.
Na hii ndio culture. Na nikivalia venye nimevalia hivi inaonekana kwamba hii step ambayo nimechukua ni step ambayo ni ya kufurahia na ni ya kushangilia sana, kwa sababu Umekuja kama ni sherehe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hii ni kama ni sherehe kwa sababu mimi ndio nimekuwa wa kwanza kama msanii kutoka Pokot kupokelewa nje ya kaunti ya Pokot.
Aha. Aha. Mhm. Yes.
Kwa hivyo ni siku ya furaha sana na nashukuru sana mashabiki wote ambao wanazidi kunipokea na kunikubali katika hii industry ya music.
Aha. Mhm. Mhm.
Wameniweza kunisubscribe, hata naona saizi kwa simu yangu wanazidi kusubscribe.
Mhm. Subscribe, yes.
Nashukuru sana, na vile nimewambia kwamba YouTube channel yangu kama pengine ume tune in saizi ni Pokot Boy, naomba tafadhali uweze kunisubscribe, nitashukuru sana kwa sababu hiyo itakuwa ni mchango kubwa umenisaidia kama Pokot Boy niweze kuendelea kimuziki.
Mhm.
Na pia niko na Skiza code.
Mhm. Yes.
Kuna wale labda pengine wanaweza sema utafanya aje ndio uweze kuweka Skiza code ama Skiza tune.
Mhm. Mhm.
Andika neno Skiza, weka space, alafu kisha weka hii code ambayo ndakusomea sasa hivi.
Mhm.
Unaandika neno Skiza, unaweka space, alafu kisha unaweka code ambayo nakusomea. Code hii ni 98 67 639.
Mhm.
Ukishaandika neno Skiza, uweke space, utume hii code ambayo nimekuambia 98 67 639, tuma kama ujumbe kwa namba ama tuma kwa ujumbe kwa namba ya 811.
Mhm.
Tuma ujumbe, tuma neno Skiza, weka space, andika code ambayo nimesema ya 98 67 639, tuma kwa 811. Hiyo ndio Skiza tune yangu ya Kapepenyo.
Yeah.
Nitashukuru sana kwa sababu ukishachukua Skiza tune hiyo itaweza kunisaidia pakubwa.
Mhm.
Asante.
Aya, so we umejifunza nini kwa kutoka uingie hii industry ya muziki? Ni nini umejifunza yenye msanii mwingine mwenye anakutazama anaweza jifunza kutoka kwako?
Mimi naweza sema kwamba ni mimi ni kama upcoming artist kwa sasa, na nashukuru kwa sababu wale wasanii wengine naweza waambia kwamba kila kitu ni kunyenyekea.
Mhm. Mhm.
Ukitaka kufika mahali unanyenyekea, kwa sababu ukienda kupata hata msanii ambaye amekuwa, lazima uende unyenyekee ndio akuonyeshe njia, akuonyeshe hapa unafaa kuingia hapa, utoke hapa uingie hapa.
Mhm.
Kwa hivyo lazima ukuwe humble ndio ufike mahali unafaa kufika.
Wow. So, okay, unaambia nini mafans wako? Unajua kuna mafans kila mahali Pokot, Uasin Gishu, Kericho, Bomet. Mafans wako, hiyo ni kamera, nataka waongeleshe mashabiki wako wote.
Asante sana. Ningependa kuwaomba mashabiki wangu wote ama mafans wangu kwamba mimi ni Pokot Boy na nimekuja mbele yenu hapa Kass TV siku ya leo. Niwakumbushe kwamba bado nawahitaji na nawaomba support yenu sana kupitia kwa YouTube channel yangu, kupitia kwa Skiza tune yangu na kupitia kwa handle zangu zote Facebook, TikTok, kila mahali Twitter. Naomba kwamba bado nahitaji support yenu, muweze kunisupport pakubwa. Nashukuru kwa sababu mmenikubali. Bado nawahitaji, tutaenda safari hii pamoja na nyimbo nitawazidi kutoa nyimbo ambazo pia mtafurahia.
Wow. Najua watu kutoka nyumbani wamekutuma na salamu. Heri tupite na wao kabla ufike West Pokot wakuulize kuliendaje.
Watu wengi sana wamenituma na salamu, na nikianza kutaja 1 2 3 bado itadai tena nitaje watu wote.
Aha.
Kwa hiyo mimi ningependa kuwasalimia watu wa county 024 ambapo ni mahali natoka. Niwasalimie pia watu wa Rift Valley kwa ujumla kwa sababu hao ndio wamenipokea.
Mhm.
Nashukuru sana, nawasalimia na Kenya mzima, kwa sababu si Rift Valley peke yake natazama, ni Kenya kwa ujumla natazama. Nawasalimia sana na nawaambia tupende amani. Tunaelekea sasa kwa uchaguzi na ningeomba vijana tusitumike vibaya.
Yeah. Aha.
Tuweze kufanya kazi ile inahitajika, tusitumiwe vibaya na wanasiasa, tuweze kufanya tu siasa yetu kwa amani.
Mhm. Sawa sawa, naona Hebron akiwa Kapkatet anasema namtazama, msalamie sana Pokot Boy na please atumalizie na song ya Kapepenyo. So tuimbie Kapepenyo alafu tupate news. After news ni electric performance. Kapepenyo mwenyewe Pokot Boy, mkae ready. In fact, kama meza ziko hapo msongeshe kando, sasa ni wakati wa kudance. Na alikuja na Lupi. Lupi ni msichana mrembo sana kutoka West Pokot. Mtaona vile ana perform. It's gonna be lit. So tuimbe hiyo song alafu tupate news, introduce news kwa Kipokot, sawa? Sasa sema sasa after this tunapata news alafu imbe. Sema kwa Kipokot, ambia watu wenyu.
Ambapo roinete kake wanga cha paroini pata ke paroinete pa ye peti ya ke tange ke soma na habari kele nyono nyo ombura kapsa chimbolo tini ke muche te ko na ja ke tumanyo karam lamde ko aptikal nyo pichi sara nyo.
Serenyo karam saidi. Aya, Kapepenyo tuimbe.
Olumdo nanyo karamto mitango kapepenyu. Olumdo nanyo karamto mitango karasunyu. Sweetie kapepenyu. Sweetie karasunyu.